Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na rafiki lakini pia ni shabiki wa karibu kabisa wa FAHYMA. Tumeona tumtafute tumuulize mawili matatu nini kinachoendelea kwa FAHYMA, kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi kwelikweli ambayo yapo yanaendelea. Watu wanasema mara oh FAHYMA na mimba, mara oh FAHYMA karudiwa na RAYVANNY. So tukaona wacha tuhangaike huko na kule, tutafute hawa mashabiki ambao ni wanamfuatilia FAHYMA kwelikweli. Mambo vipi?
Poa.
Unaweza ukaambia mashabiki wa Together unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Faraja. Kwa Instagram utanipata kwa jina la Faraja New.
Okay. So we ni shabiki kwelikweli wa FAHYMA
Yaani ni shabiki kindakindaki
na unampenda kwelikweli FAHYMA.
sana, nampenda na namfuatilia sana.
Unaweza ukatuambia nini ambacho kinaendelea, kwa sababu stori ni nyingi kwelikweli. Tunaona FAHYMA amepostiwa jana na RAYVANNY, akaambiwa FAHYMA ni mzuri, Paula mara anaumia. Nini kinachoendelea bwana?
Hata ungekuwa ni wewe mtangazaji wa Together Online, kusema kweli mwanaume yeyote yule ana haki ya kumrudia FAHYMA kwa sababu ni mzuri, cha kwanza anajiamini, cha pili hana skendo na hajawahi kuwa na skendo hata mara moja.
Okay.
Hana skendo chafu,
Kama za wengine.
ana
Kama za wengine.
kama za wengine, yani hana yale mambo meusi.
Kwa hiyo manake ni kweli FAHYMA karudiwa.
Kwa mimi hapa nahisi ni kweli kwa vile alivyokuwa amemposti, kwa sababu mara ya kwanza RAYVANNY alikuwa amemposti FAHYMA Snapchat. Snap ndo jana akawa amemposti na nilia kwenye Insta story, kwenye nani, kwenye Insta, kwenye akaunti yake Instagram.
Okay. Je, kuhusiana na issue nzima ya mimba, sijui na watu wanasema mara na mimba mara ni nini, lakini aliweza kukataa, ila watu wengine bado wanakazia kwamba inawezekana akawa na mimba.
Mimi kwa upande wangu kusema ana mimba hapana. Mimba hana, ila unajua mtu mkisharudiana afu wote mko mnapendana, yani amenawili, amependeza, ametakata, kwa mtu anaweza kuongea mambo mengi kwamba amenenepa saizi na nini, ana ujauzito, ila hana ujauzito, ila ni zile raha ambazo anazo saizi toka rudiane na nani na mzazi mwenzie.
Kwa si viraha za kutosha, ndio maana mtoto ananawiri.
Ya sana, hata ingekuwa ni mimi lazima ninawili.
Wanasema bwana kwamba duka ambalo FAHYMA by the way ile product yake ya kope,
Yes, naifuatilia sana.
wanasema eti kuna mkono pia wa RAYVANNY pale, kwa sababu kipindi anafungua hiyo brandi aliweza kusema kwamba amesaidiwa asilimia kubwa sana na bebi wake.
Yani kama nilivyoongea kauli yangu ya mwanzo, FAHYMA hajawahi kuwa na mtu mwingine zaidi ya nani, ya RAYVANNY. Maana hata kama anaye huyo mtu hatumfanyeji, hatumtambui. Na kitu kingine, hizi nani makameramani wako kila sehemu, waandishi wa habari nini, yani mfano hata ingekuwa na mtu mwingine tungefanyeje? Tungejua. Kwa mimi kwa 100% najua aliyemsapoti ni RAYVANNY, yani hiyo bila ubishi, na lazima msapoti kwa sababu amezaa naye mtoto, kwa sababu hata akipata huko chochote kile ni mali ya mtoto, na mtoto pia anakuwa anahusika pale.
Paula watu wanasema anateseka sana kama vile amepatwa na uchizi.
Sio anateseka, sema amechanganyikiwa. Kwa mpaka jana na vikohozi mchezo, toka lini akaanza kukohoa kama Harmonize?
Matukio makubwa.
Yaani ni matukio makubwa sana.
Kwa hiyo mtoto kachanganyikiwa.
Yaani amechanganyikiwa, na kilichofanya achanganyikiwe, yaani alikuja kwa kasi, alivamia mahusiano ya nini ya watu. Unajua kuna muda mwingine sehemu unapovamia ujiangalie wewe na jinsi nini ulivyo, umeona. Yaani Paula sawa tukatae ni mzuri sana, lakini kwa FAHYMA haingii hata nini hata robo. Kwa kipindi kile ilibidi ajiulize kwamba kama RAYVANNY amemwacha nanilia, amemwacha FAHYMA yuko na mimi, umeona? Yeye ni nani ashindwe kuachwa na kati FAHYMA yuko vile? So FAHYMA ni mzuri, amekamilika, yaani sifa zote anazo. Hilo swala la ufupi ni changamoto tu za hapa na pale, ila ni mzuri kusema kweli.
Kwa hiyo FAHYMA anamzidi uzuri Paula.
Sana. Yaani sio kidogo. Sio kidogo.
Urefu,
Ila penye urefu hapo nisiongee uongo. Paula ni mrefu, FAHYMA ni mfupi kidogo.
lakini kwenye uzuri,
Japo akivaa high heels anaonekana mrefu.
lakini kwenye uzuri FAHYMA ni mzuri.
Ya, ni mzuri sana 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 sana. Mtoto hata doa hana, yani ngozi nyororo, yani ni mzuri. Yaani ni mzuri kwa sababu kwanza hata skendo chafu hana.
Kwa hiyo
Sija kumsikia na skendo chafu. Nishaanza kumfuatilia muda mrefu sana, muda mrefu sana, sio leo wala jana.
okay. Kwa maana yake kumbe Paula kuonekana na sapoti Harmonize na nini na vitu kama kumbe ni kwa sababu ya maumivu ya mapenzi ambayo ameyapata.
Yes, yani ni maumivu, amechanganyikiwa. Yule kutoka moyoni Harmonize afanyeje? Ampendi, anamchukia. Yaani kwa jana ilibidi tu iwe vile kwa sababu kuona RAYVANNY amemposti nani? Amemposti baby mama wake. Yeye ndo kuchanganyikiwa kwa sababu toka muda je kumkubali Harmonize. Naisha postigi kuna siku kwenye Insta story yake kwamba familia yangu mimi, alimposti baba yake na nilia nani? Babake
Nani P-Funk.
P-Funk akamposti na mamake, akajiposti na yeye kwamba ile ndo familia. Kwa hiyo kama kipindi kile aliposti ile ndo familia, kwa nini saizi aanze kumuita nanilia Harmonize kwamba ni baba?
Okay. Sawa. Sasa nanili huyu Paula kwa maana yake kurudi kwa Harmonize si kwamba ameshusha mikono chini kwamba bwana sasa hivi niungane na mama yangu, kwa sababu nilisikia hata lile duka pia amefunguliwa na Harmonize.
Yes, hiyo ni kweli. Kwa sababu yeye binafsi hawezi kufungua hilo duka.
Ehe. Ehe, kwa hiyo sio kwamba labda amekubali kwamba bwana sasa hivi mimi naungana na mama yangu tu support Harmonize, ni wivu wa mapenzi.
Yaani hajakubali kutoka moyoni, yaani wivu. Yaani hata mimi tu mfano ninao. Yaani mimi hapa hata ni mtu yani ambaye nilikuwa nampenda, tulikuwa tunapendana, yani leo hii nikaona amemposti mtu wake mwingine na yani nachanganyikiwa. Umeona? Najikuta naanza kufanya matukio ya nini ya ajabu. Naweza nikampigia hata ex wangu simu ambaye tuliachana miaka 3 iliyopita nikamwambia kwamba anakupenda. Kumbe ni uongo. Yote hayo kwa sababu nini? Hasira zangu angalau nikazipozee pale.
Okay. Wanawake mna shida kweli kweli. Juma Lokole lakini aliwahi kutoa kodi moja hivi akasema kwamba bwana sasa hivi RAYVANNY karudi kwa Paula, mara wanashinda sijui kwenye gari pika pakua, mara nanili huyu FAHYMA anajisingizia na kibendi lakini sio kweli. Sasa Juma Lokole vipi hao tena? Hao alikuwa anatushika.
Kuhusu kibendi, hiyo ni kweli hana. Na hiyo kuhusu kwamba RAYVANNY kwamba RAYVANNY karudi kwa Paula ni uongo, kwa sababu Paula anapenda sifa.
Karudi kwa FAHYMA, karudi kwa Paula.
Umeona, yani kama kipindi kile anapenda kupostiwa, anapenda kujiposti. Yani hata ingekuwa ni wewe, yani warudiane kweli wasijiposti kwamba anamuogopa nani? Kama kipindi kile tu aliweza kujiachia. Hamna kitu kama hicho.
Okay.
Juma Lokole naye sio kumwamini sana. Kuna muda naenda kwa utafikia amechanganyikiwa kwa sababu ile nanili ya mahusiano ya Harmonize na Kajala hayapendi. Na licha kabisa kwamba wakirudiana si bora nifanye nini, lakini watu washarudiana muda mrefu na hakuna kilichofanyeje kilichotokea juu yake.
Okay. Basi sawa, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Na weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.